Wanasema hayawi hayawi huwa, na bila shaka siku ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi huu wa Agosti, itakuwako inarindima ngoma pevu hapa Harambee Stars dhidi ya DR Congo, mechi ya kundi A hapa. Wanasema ni kivumbi na jasho kweli kweli.
Kenya sasa tuna nafasi hii, nafasi ya maandalizi ya dimba hili tumeikosa muda mrefu sana. Ile wakati ambao tuliandaa dimba la Kiafrika ilikuwa mwaka wa 1987, na sitaki kusema sana kwa sababu huenda wengine wenu hamkuwa. Kwa hivyo sitaki kusisitiza sana hapo kwa sababu ninaweza inaitwa nini sasa, mtama unaweza tokea kwa kuku wengi, kwa sababu unaweza pata watu kama kina Rasi pengine wakasema hawakufahamu. Lakini mwaka wa 1996 pia Kenya ilinyosha tena mkono wa kuweza kusema kwamba tutaandaa AFCON kwa wakati huo, lakini kwa sababu hakukuwa na miundo msingi ya kutosha ikabidi hilo dimba liweze kuandaliwa Afrika Kusini. Mwaka wa 2018 tukakosa tena nafasi. Kwa hivyo nafasi hii ya kipekee ni nafasi ambayo sisi wa Kenya tuichukulie ni nafasi ya timu na ni nafasi ya kihistoria na ni nafasi pia kwa timu yetu ya Harambee Stars na sisi kuweza kuwaunga mkono.
Niko na mshauri mkuu wa waziri wa michezo Bwana Salim Mvurya ambaye anajulikana kama Rogers Chimega. Chimega, karibu sana mwanzo.
Thank you.
Dimba la Kasarani limeitika kabisa hili.
Kabisa.
Tuambie tu mchezo wa Jumapili unauonaje? Kenya DR Congo.
DR Congo wanakula mbili bila jawabu.
Bila shaka.
Mbili bila jawabu.
Unawaambiaje mashabiki wa Kenya kokote waliko?
Tujaze stadi, iko tayari.
Yeah.
Wizara imetayarisha, rais ametukaribisha, waziri ametukaribisha.
Bila shaka.
Sasa mbona kubaki nje?
Naam, bila shaka uliweza kusikia kutoka kwa mshauri mkuu wa waziri Bwana Rogers Chimega, anasema kwamba tuko tayari tujaze stadia tucheze kikwetu. Bwana, wanasema hatoki mtu hapa, wanasema goli ni mbili. Unakosaje?